Ommy, ulimchukua Ned katika kipindi ambacho kuna mambo sana lebo na nini. Sasa hivi ukiangalia watu wakianza kuongelea lebo ni kama zinaanza watu wanaanza kama kuzidharau hivi ukifanyaje, lakini wewe unajua kwamba PKP imekuwepo kwa muda mrefu sana hata kabla ya hizi haya mazungumzo mengi. Sasa hivi lebo, mtu msanii yote akisema anzisha lebo, hawa nao bani kama kimekuwa kitu cha kudharaulika sasa hivi. Usijui unazungumziaje?
No, unajua siku zote hutakiwi kufanya vitu kwa kufuata mkumbo, mimi nasemaje. Umeona? Na mfano sasa hivi mimi nikiamua kuprint kofia labda za PKP, mtu mwingine anaweza akafikiria kusema ah, Ommy naye anaiga, lakini anasahau kama mimi mara ya kwanza naenda Marekani, trip yangu ya kwanza ndo kwanza na nyimbo mbili na inai, na baadaye nilirudi, nimerudi na t-shirt, kofia zimeandikwa PKP, na nikasema nataka kutengeneza kabisa, kuuza kama biashara, nikafanya interview, nikafanya photoshoot na Shade. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo lakini baadaye nikawa napima kwamba biashara hii bado haiko sawa. Haiko sawa kivipi? Na nimeiangalia hata watu wengi wamejaribu, wanaenda lakini wanashindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi kama msanii unatumia brand yako, una promote bidhaa yako kwenye social media, mafans wanakuunga mkono, wananunua na nini, lakini kuna wajanja wengine wanaenda wanafyatua kwa low quality. Wakienda China anafyatua container nzima anasambaza na mikoani.
Bana,
Mtu wa mikoani anahisi anakusupport Ommy Dimpoz. Kumbe hela inaenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo baadaye nikaona kabisa kama kwa biashara ya kutaka sifa nionekane na brand ya vitu vyangu sawa, lakini kama kwa ajili ya kutengeneza pesa hii bado ni ngumu, kwa sababu ni kama unawafanyia promotion watu wengine. Sababu nakumbuka kuna mtu mmoja naye ni mtu mkubwa kwenye industry na ana brand yake, anauza bidhaa zake, lakini siku moja amekuja mtu anamuuliza, tuko naye amefika dukani anaambia, da, nilikuwa natafuta bwana cap nyekundu kama hii, kumbe hapa ipo. Kaambia ipo, shilingi ngapi bwana? 30,000. 30,000? Wakati mimi nimenunua Kariakoo juzi nyeusi, nilikuwa nataka nyekundu, nimenunua nyeusi 10,000 10,000 tu. You understand? Jamaa akapigwa, yani akapaniki kabisa, akapata hasira kwa sababu anasikia kuna mtu mwingine anafyatua kitu kama chake yeye na anakiuza kwa bei ya chini. Yeye hana hasara, anajua wewe utapromote, mimi nauza tu. Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Sasa tukija kwa upande wa lebo, mi mwanzo nilianzisha tu kama Ommy Dimpoz na PKP. Umeelewa? Ilikuwa tu mimi mwenyewe na nini na nini, lakini nikaona sio mbaya nikiwa na msanii hata mmoja kwanza kwa wa kuwa naye, kwamba PKP pia nayo ina msanii, umeelewa? Na ndio maana hata ukiangalia sisi tunaenda taratibu kwa sababu hatuko industry ni ya ushindani, mziki ni wa kiushindani, lakini sisi hatuko kwa ajili ya kushindana na mtu. Tunafanya kama lebo kwa ajili ya kusapotiana, umeelewa bwana, mimi na support kwa sababu najua Nedy ana kipaji na nini, lakini ndani yake pia tunafanya biashara. Mfano hata yeye mwenyewe anaona saizi kuna hela anaanza kupata za YouTube nini nini, kwa hiyo biashara ipo. Umeelewa? Lakini biashara unatakiwa uifanye kiakili, umeelewa? Unaweza ukashindana na mtu mwingine, kila mtu ana ubavu wake. Umeelewa bwana? Mnatofautiana capital, mnatofautiana vitu vingi, kwa hiyo usishindane pale ambapo bado hujajipanga. Umeelewa? Lakini pia unaweza ukatumia akili kusogea taratibu. Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba sisi kama lebo yetu kama PKP tunaenda taratibu na watu wanaona kazi, wana appreciate kwamba bwana Nedy anafanya vizuri. Yaani kuna watu wengine hata wakati tumeanza ile kwanza, mbwembwe tu hizi za kwanza, lakini hatushindani. Umeelewa? Kwamba hatushindani kwamba fanya hivi bwana, lazima ufanye hivi, no. Bwana lete sometime ananiletea nyimbo, bwana hii unaonaje? Hii bwana jipange. Inabidi uje tena hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani najaribu kumwangalia brand yake yeye kama alivyo. Umeelewa? Ndio maana unaweza kuona hata Ommy sio mtu wa scandals nini.
Halikadhalika na mwenyewe ukiangalia Nedi ni mule mule, yani anaendana na PKP.
Japo mwanzoni kidogo Joshua Shilole ilitaka kumpeleka kule, lakini kijana akaikwepa.
Ah, mapenzi tu, inawezekana labda wenyewe walishindwana nini au vipi namna gani, lakini
Okay, Ned, uko katika kipindi ambacho pametokea wasanii ambao ni wa level yako, kwa maana muda waliochipukia ni mle mle na wewe, Harmonize, Baraka the Prince, kuna Ray, sasa hawa watatu ndio wataja. Yaani ukiwataja wale, wewe pia unaingizwa kwenye hilo kundi, au sio?
Yeah.
Hauna mpango wa kumshika mmoja wapo hapo mka sogezana mbele?
Ukiwa na maana kufanya naye nyimbo.
Nyimbo ya.
Kiukweli unajua naweza kusema hilo ni swali ambalo naulizwa sehemu nyingi sana.
Yeah.
Lakini majibu yake ni yanakuja hivi. Siku zote sisi ni wafanyabiashara.
Okay.
Nikiwa na maana kwamba hata mashabiki zetu unakuta mimi hata kwenye picha yangu naweza nikapost au clip labda ya nyimbo. Unakuta shabiki anaandika da, yani natamani angekaa mtu fulani au ah bwana hii kitu ingekuwa hivi na hivi ingependeza. Kwa hiyo mashabiki pia wao wanakuaga wanatoa comment kwa kutaka kitu kizuri.
Okay.
Kwa hiyo pale ambapo nitaona kuna nyimbo ambayo inafanana ama inafaa nikimweka mtu fulani na itakuwa nzuri na njema, hakuna ambacho kitasababisha labda tusifanye. Kwa tunaweza kufanya tukiwa tuna maana kwamba kwa mashabiki zetu na biashara pia kwa ujumla. Kwa hiyo kwangu naweza kusema kwamba ni kawaida na iko tayari kwangu kwamba yoyote ambaye atatokea, tukiangalia vitu gani ambavyo tunataka kuvifanya, then tunafanya.